Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOTV. GODBLESS Lema huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ukiachana na hivyo vyote, pia ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema kuhusu Chama cha Mapinduzi, yani chama tawala, kusomba watu kujaa kwenye mikutano yao ili waweze kuhudhuria mikutano yao ya hadhara. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema siku ya hapo jana Chama cha Mapinduzi kilivyosomba watu kuweza kuhudhuria katika mkutano wa CCM pale Arusha, na nukuu kile ambacho ameandika GODBLESS Lema: jana CCM walikuwa na mkutano Arusha na wamesomba watu wanachama wao kutoka kila wilaya jirani na mikoa kama mawe. Wanajua wanachokifanya ni upumbavu, lakini wanajua maana yake. Maana yake ni moja tu, kutengeneza taswira nzuri kwa ajili ya kuunda data za matokeo na kutafuta uhalali kimataifa kwa maigizo haya. Wanatarajia katika uchaguzi huu. Ukichunguza kwa umakini utaona kuwa kauli ya no reform no election imeshafanikiwa kwa zaidi ya asilimia 80. Ikiwa wananchi watajua kuwa umoja wao wenye ujasiri ni nguvu, basi asilimia iliyobaki inaweza kufanikiwa na kila mtu atajali haki yake na kupunguza hofu. Wamebandika picha na mabango kila kona, lakini wamepoteza kabisa uhalali wa wananchi. Mwisho kunukuu kitu ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kuwasomba watu katika mikutano yao. Lakini kwa maelezo GODBLESS Lema hapa anasema siku ya jana katika mkutano wa CCM pale Arusha, anasema kwamba walisomba watu kutoka katika wilaya tofauti tofauti, lakini amesema lengo lake la kusomba hao watu ni kufanya mkutano uwe na watu wengi, lakini pia kutengeneza taswira ya kimataifa kwamba wao wanakubalika, ili hata matokeo watakavyoshinda waonekane wameshinda kiuhalali. Huo ni mtazamo wa GODBLESS Lema. Ningependa kuona Mwanakeo TV una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa Keo TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.